Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Labda tu nikukumbusha kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa nasi karibu zaidi. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi. Crew nzima ya WCB inayoongozwa na Nasib Abdul ama Diamond Platnumz na nyimbo yao bora zaidi ya Quarantine inaendelea kufanya vyema kabisa. Ni nyimbo ya kiulimwengu, nyimbo ya dunia. Dunia inacheza karantini, ulimwengu unatazama vituko na vibwanga vya karantini. Wanadamu wanaendelea kustaajabu na kilichotolewa na Wasafi karantini. Jamani, dunia na karantini, karantini na dunia. Simaanishi ni janga la corona, la hasha. Na maanisha ni WCB na nyimbo yao bora kabisa ya karantini. Nyimbo iliyo tredi zaidi, nyimbo inayosumbua ulimwengu kila mahali, imekuwa ni namba 1 on trading. Nyimbo yenye mashairi matamu, nyimbo yenye kuchezeka, nyimbo yenye biti zuri, hata kama hausikii kinachoimbwa, lakini unaweza ukacheza, na hata kama hautaki lazima utatikisa kichwa. Sio Waarabu wala Wazungu ama Waafrika ama wa Uswahilini, kila moja anacheza karantini. Jamani, hii ndo karantini. Dunia na karantini, karantini na dunia. Tanzania tupewe nini zaidi ya Wasafi jamani? Labda tu nikujuze kile ambacho ulikuwa hukijui. Siku moja nyimbo ya karantini imefikisha viewers milioni 1. Na pia vile vile ni nyimbo ambayo imeshika one trading nchi mbalimbali. Labda tu nikusogezee hizi ambazo ulikuwa huzijui. Hapa kwetu Tanzania imeshika one trading YouTube. Tukienda Kenya imeshika one trading YouTube. Tukienda Uganda imeshika one trading YouTube. Tukienda huko mbali kabisa Katari imeshika two trading YouTube. Jamani, bado tunasonga mbele. Huko United Arabic Emirates imeshika namba 7 YouTube jamani. Hii ni faraja. Tukirudi Saudi Arabia imeshika namba 7 pia vile vile YouTube. Tukienda South Africa, yani namaanisha Afrika Kusini, imeshika namba 13 YouTube. Tukirudi huko Australia ni nyimbo ambayo imeshika namba 30 YouTube on trading. Jamani, hichi ni kitu ambacho ni kizuri. Tukirudi kule Canada imeshika namba 33. Tukirudi Ufaransa, Wafaransa nao jamani hawajabaki nyuma. Nyimbo imeshika namba 40. Tukirudi United Kingdom imeshika namba 44. Jamani, Wasafi wapewe nini kingine? Kitu gani kingine ambacho wanakihitaji zaidi ya mafanikio haya ambayo yanaonekana? Na hii haijawahi kutokea kabisa, na hakuna msanii yote hapa Tanzania ambaye ashawahi kufanya kazi ikakubalika kiasi hiki. Labda tu nikutaarifu na hii ambayo ulikuwa huijui. Labda nikupe sababu za hii nyimbo kuweza kutrending sana ulimwengu. Ni kwamba ni hivi, nyimbo ina maudhui ama imeongelea zaidi siasa kidogo, pia imegusia kuhusu mambo ya corona, watu walivyokuwa wanawekwa karantini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa cha ulimwengu. Kwa hiyo kama ni kitu cha ulimwengu na nyimbo imetoka nzuri ya kiulimwengu, kwa hiyo lazima wa ulimwengu waendelee kufollow huu wimbo kwa sababu ni wa kiulimwengu. Yaani niseme tu kwamba Diamond ni mtu ambaye ni mjanja sana, ni mtu ambaye anafanya kuchungulia ramani afu mwisho wa siku anatoboa pale pale. Yaani anachungulia kitu afu anakitolea pale pale. Ameangalia ni kitu gani ambacho kiko kwenye mioyo ya watu, kitu ambacho kiko kwenye kichwa cha watu ambacho kinaendelea kusumbua zaidi. Akajua kwamba ni janga la corona, na kama ni janga la corona, kila msanii ameshaimba corona, kila mtu corona corona. Lakini yeye akaona kwamba haitoshi, na ameona yeye kwamba sio vema kuendelea kuimba corona, akaamua kutoka naye kwake ambayo inaitwa karantini. Na hii karantini imekusanya vitu vingi jamani.
Labda tu tujiulize wewe na mimi, kuna sehemu ambayo hawajui nini maana ya corona? Kuna sehemu ambayo hawajasikia corona ni nini? Na kama ni ulimwengu mzima wamesikia corona ni nini, je, kwa nini hii nyimbo ya karantini watu wasisikilize? Kwa nini isisikilizwe na jamii? Kwa nini dunia nzima isisikilize karantini? Kwa sababu karantini bana ni kitu ambacho kipo kwenye mioyo ya watu, kipo kwenye akili ya watu na kipo kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo lazima mtu atasikiliza kwamba ni nini kinachoendelea. Lakini kuachana na hayo kwamba ni kitu ambacho kinahusiana na corona ama kinahusiana na karantini, labda ndio imepelekea labda hii nyimbo kusikilizwa zaidi ulimwenguni. Pia kitu kingine kwamba ni nyimbo ambayo imegusa, kwamba ni nyimbo ambayo hata kama haujui, yani haujui kucheza, unaweza ukasikiliza anavyoimba ikakuvutia. Kama haujui kusikiliza au namaanisha kwamba kama hauwezi kusikiliza yale ambayo yanaongeleka, pia unaweza ukacheza kwa sababu biti lake zuri. Na kama pia vile vile huwezi kusikiliza na pia vile vile huwezi kucheza, hata vile vituko vyake pia unaweza ukaangalia pia na ukafurahi, kwa sababu nyimbo ambayo imegusa sehemu mbalimbali. Yaani ukija kwenye biti iko vizuri, ukienda kwenye vichekesho iko vizuri, ukienda kwenye mashairi iko vizuri. Yaani namaanisha kwamba wameua alafu wamefunika mbaya. Ndio maana unakuta Mwarabu anacheza karantini, ndio maana unakuta mzungu anacheza karantini, unakuta Mwafrika anacheza karantini, kwamba sio ina maana kwamba kila mtu anaelewa kinachoendelea pale. Kuna mwingine anacheza biti, kuna mwingine anasikiliza maneno, kuna mwingine anatazama yale vile vituko vyake. Yaani yote na yote kwamba karantini imefunika. Karantini ni baba lao, hakuna nyingine itakayoweza kufunika kama karantini, na hii haijawahi kutokea kabisa. Hata nyimbo zake zote za Diamond haijawahi kutokea kama karantini, na huu ndio ukweli. Labda tu nikukumbusha kitu kimoja, endelea kubaki nasi, endelea kubaki na familia ya Raji Fun TV. Usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia na uendelee kuwa karibu nasi zaidi.